Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao amesema tukio hilo limetokana na imani za kishirikina, ambapo mtuhumiwa amekuwa akisumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa kifafa ambao amekuwa akiuhusisha kulogwa na baba yake mzazi.
Tukio hili ni la tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira saa 1 usiku katika kitongoji cha Upungu Mashariki, kijiji cha Upungu, kata na tarafa ya Puge, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo mwanaume mmoja aliyetambulika kwa majina ya Lako Jacob Rubela, huyu ana miaka 88, ni Msukuma, mkulima na mkazi wa kijiji cha Upungu, alijeruhiwa kwa kukatwa na shoka kwenye maeneo ya kichwani, shingoni na mikono yote miwili na mtoto wake aitwaye Michael Jacob, huyu ana umri wa miaka 25, ni Msukuma, mkulima na ni mkazi wa Upungu. Mbinu aliyotumia ni baada ya kumfuata akiwa nje ya nyumba na kuanza kumkata kwa kutumia shoka. Chanzo cha tukio hili ni kwamba huyu mtoto huyu alikuwa na matatizo ya kuanguka, ugonjwa wa kifafa, na alijenga imani kwamba ugonjwa huo ameupata kutokana na kulogwa na baba yake huyu mzazi. Kufuatia tukio hili, mtuhumiwa alikamatwa na hii ilitokea baada ya kufanyika msako mkali wa ushirikiano baina ya polisi wakishirikiana na wananchi wa maeneo ya Upungu na maeneo jirani, ambapo walimfuatilia kijiji kwa kijiji alipokuwa akienda akiwa na shoka lake. Majeruhi alilazwa kwenye hospitali ya Mission ya Ndala na hali yake ilikuwa mbaya na kupelekea kufariki usiku wa tarehe 28. Na pia alimjeruhi ndugu yake mwingine aitwaye Magdalena Jacob ambaye huyu alitibiwa na kuruhusiwa.
Kamanda Abwao amesema mtuhumiwa huyo baada ya kutiwa nguvuni alihojiwa na kukiri kutekeleza mauaji hayo, ambapo kwa sasa zinafanyika taratibu za kumfikisha mahakamani.
Kielelezo shoka ambalo alitumia kutenda mauaji nalo limepatikana. Utaratibu mwingine wa kisheria unaendelea na utakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Ali Kasheshi, EATV Tabora.